Asilimia kubwa ya watu wanaojihusisha na ujasiriamali hawajatambua umuhimu wa ngozi ya samaki, huku nchi kama vile Uganda zikipata fedha nyingi baada ya kuanzishwa kwa viwanda vya kuchakata ngozi ya samaki. Mtaalamu wa idara ya ngozi kwenye taasisi ya kiteknolojia Dar es Salaam DIT tawi la Mwanza, Mohamed Abdalla, amesema ngozi ya samaki hususan sangara ina thamani kubwa kwa sababu inatumika kutengenezea mikoba ya kike na mikanda ya saa za mikononi miongoni mwa matumizi mengine.
Kikubwa watu wanabidi wafahamu kwamba ngozi ya samaki kama ngozi nyingine ina uwezo mkubwa sana wa kutoa ngozi nzuri tu ambayo inaweza kutumika kutengenezea bidhaa mbalimbali zinazotokana na ngozi. Ngozi ya samaki kitaalamu haina tofauti sana na ngozi ya ng'ombe, labda tofauti ni uchanganyaji wa madawa au chemicals, huwa ratio yake kidogo inapungua kwa sababu ya uzito wake. Samaki ana uzito kidogo. Kwa Tanzania kwa kweli hatuna usindikaji wa ngozi ya samaki, lakini ngozi ya samaki ni ngozi za kipekee sana.
Akizungumza katika mkutano wa walimu na viongozi, Profesa Aliponaria Pereka ambaye ni mwenyekiti wa baraza la DIT amesema jumla ya wajasiriamali 1000 wamepata mafunzo ya kutengeneza viatu katika taasisi hiyo kama moja ya njia ya kuwawezesha kujiajiri.
Na anzia hapa watakuwa na nafasi kubwa ya kuendelea pia kimasomo na kikazi ili kuweza kuwa wakabobea umahiri wao katika processes au na products za ngozi. Watasaidia sana taifa katika viwanda.
Hata hivyo, amesema taasisi hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa. Amesema pamoja na majengo kuwa chakavu, pia kuna uhaba wa vitendea kazi vya kisasa na vilevile gharama za kununua malighafi.
Resource ni kidogo ya kufanyia ukarabati. Maabara, tumeenda kule kwenye maabara imeishaanza kuporomoka, nani ile dari na bati linavuja, alafu unakuta kwamba bado ni materials ambazo ni asbestos ambazo ni zinaleteleza kupata kensa.
Licha ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, taasisi hiyo pia imejikita katika kuchakata ngozi za wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, samaki na nyoka aina ya chatu. Kutoka chuo cha DIT wilayani Ilemela jijini Mwanza, jina langu Jonathan Musa, MCL Matukio.